ITV imefika katika viwanja hivyo majira ya asubuhi na kushuhudia idadi ya watu wanaoingia ikizidi kuongezeka katika mabanda yaliyoteuliwa kwa waonyeshaji kuweka bidhaa zao ama kutangaza huduma wazitoazo, huku kukiwa hakuna kiingilio na watu wakiruhusiwa kuingia na magari yao. Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wameelezea kufurahishwa kwao na mwitikio huo chanya katika siku ya kwanza, tofauti na maonyesho mengine ambao huwa siku ya kwanza mahudhurio huwa ya kusuasua.
Darops, kamba za Manila zinatengenezwa pia Tanzania. Kwa hiyo sisi lengo letu la kuwa katika maonyesho haya ni kutaka na jamii wa Tanzania wote kwa ujumla wajue kwamba kuna kitu cha Tanzania kinatengenezwa kwa ajili ya Watanzania.
Waleteni wanafunzi hawa waje huku. Waleteni vijana ambao bado hamjapata ajira. Njooni, inawezekana ile gap ya knowledge ambayo hamnayo, mtakuja kukutana na wenye viwanda na muwaulize sasa kwamba kwa nini nyinyi hamuajiriwi. Yawezekana mkapata a very key point, sababu ni nini?
Kwa maonyesho ya kwanza ni nzuri, watu wana muonekano mzuri, wametikia, watu wanauliza bidhaa na watu waamini kwamba bidhaa kama hii inaweza kutengenezwa Tanzania, hasa kama kahama. Watu waamini, lakini waambia ndio mali yetu.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya biashara nje TanTrade Bwana Edwin Rutegeruka amesema mmoja kati ya mambo ya kuvutia ambayo yamekuwepo katika maonyesho hayo ni wadudu aina mende kutumika kama njia ya kujipatia kipato kwa kuwa chakula cha mifugo.
Protein katika mende wanasema kutafiti ambao umefanyika iko juu sana. Sasa wananchi waje waone kwamba teknolojia ya mende, kwamba mende sisi tunawaona ni wadudu waharibifu, kila siku unanunua Expel na kuwaua, lakini kumbe hawa wamefanya utafiti na inaonekana kwamba mende ni kitu ambacho kinaweza kikatumika vile vile katika kuzalisha chakula cha mifugo.
Hivi ndivyo kulivyokuwa na mwitikio mkubwa katika siku ya kwanza ya maonyesho ya viwanda vya ndani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakwa Samuel Fuge wa ITV.